Jambo ambalo litatufanya tukue na udhabiti katika imani yetu katika jina la Yesu Kristo. Na nataka tuangalie neno katika kitabu cha Isaiah, Isaiah 51, Isaiah 51 from verse 1. Unajua wapendwa, nimekuwa nikiangalia Biblia na kuna mambo iko katika neno la Bwana ambalo in this generation mengi hatuhubiriwi na mengi hatuyaoni, lakini if we get the right foundation of the word of God, itakuwa duniani hata kama ni mahali pagumu pa kukaa, Mungu anatushindania. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kukwambia ati duniani ni mahali parahisi. Yesu mwenyewe alisema duniani kunayo dhiki. Bwana asifiwe. Lakini alituacha kwa dhiki sababu anajua tuko na uweza wa kuwa na foundation ya neno la Bwana na tuweze kusimama na tuweze kushinda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, sitaki ukae mahali unajihurumia, unasema duniani ni pagumu. Yes, ugumu huko, lakini Yesu alituacha hapa duniani sababu anajua tuko na uweza wa kusimama hata mahali kuna uzito, we will still make it. Na ndio Biblia inasema we are more than conquerors in Jesus name. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Isaiah chapter 51 from verse 1, Biblia inasema listen to me all who hope for deliverance, all who seek the Lord. Bwana asifiwe. Hapa Bwana anasema nyinyi ambao huwa mnanigojea niwaokoe, nyinyi ambao mnatafuta njia za haki nisikizeni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe una hope for deliverance, hii ni neno lako siku ya leo. Bwana asifiwe. Kama wewe unagojea kuona mkono wa Bwana, wacha nikuambie this is your word today. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema listen to me all who hope for deliverance, all who seek the Lord. Wale wanagojea wokovu wa Bwana na wale wanamtafuta Bwana. Bwana anasema nisikizeni. Then anasema consider the rock from which you are cut. Bwana asifiwe. The quarry from which you are mined. Bwana asifiwe sana. Yes, think about Abraham, your ancestor, and Sarah, who gave birth to your nation. Abraham was only a man when I called him, but I blessed him. He became a great nation. Bwana asifiwe. Sitaki kuendelea kabla sijakuprufia ni wewe unanenewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumeangalia Mungu ananenea wale wanagojea wokovu wake na wale ambao pia wanamtafuta. Na nasema tuangalie Ibrahim ambaye ni baba yetu. Lakini kuna mtu anaweza kuniambia lakini mimi si mtoto wa Ibrahim. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie ndio twende pamoja tuelewe ndio sisi Mungu ananenea. Wacha twende katika kitabu cha wa Romans chapter 4. Romans chapter 4 verse 16 inasema hivi: so the promise is received by faith. It is given as a free gift, and we are certain to receive it, whether or not we live according to the law of Moses, or if we have faith, the law of Moses, if we have faith like Abraham. For Abraham is the father of all who believe. Bwana asifiwe. Bwana, neno la Bwana linasema hapa kuna promises Mungu alipeana. Kuna urithi Mungu alipeana bure. Na hatutaupokea kwa kufuata sheria za Musa. Tutaupokea tukiamini, sababu Abraham ni baba wa wote wanaoamini.
Bwana asifiwe. Wacha nikusomee verse nyingine, Galatians chapter 3. Galatians chapter 3 verse 7. Verse 7 inasema hivi: the real children of Abraham then are those who put their faith in God. Bwana asifiwe. Watoto halisi wa Ibrahimu ni wale wanaweka imani yao kwa nani? Kwa Bwana. Bwana asifiwe. Verse 29 inasema, the same chapter verse 29 inasema, and now that you belong to Christ, you are the true children of Abraham. You are his heirs, and God's promise to Abraham belongs to you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inasema sisi sababu tuko katika Kristo, sisi ni watoto halisi wa Ibrahimu, na yale yote Mungu aliahidi Ibrahimu basi inakuwa yetu. Bwana asifiwe. Ujumbe haikuwa kuprove sisi ni watoto wa Ibrahimu. Tunataka Biblia inasema na tuangalie mahali tumechibwa, kwale ambayo tumetoka. Tukiangalia Ibrahimu, Mungu anaona. Tukiangalia Ibrahimu, our faith will have foundation. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuangalie Ibrahimu. Ibrahimu hakuwa mtu mtakatifu sana. Bwana asifiwe. Ibrahimu hakutoka familia mzuri. Ibrahimu alitoka familia ambayo ilikuwa inaabudu sanamu. Bwana asifiwe. Ibrahimu alitoka familia ambayo pia ilikaa bila watoto kwa muda mrefu. Kwa hivyo Ibrahim hakuchaguliwa from the best families. Bwana asifiwe. Na wakati mwingi, wakati Mungu anataka kujidhihirisha, wakati Mungu anataka mkono wake uonekane, huwa hachagui kwa familia ambazo watu wanaona ni mzuri. Bwana asifiwe. Hizo familia ambazo watu wamekaa chini wakasidiscuss, wakasema hii familia pengine iko na shida fulani, wakasema hii familia haiwezi simama, wakasema hii familia hata kijiji kizima kinaidiscuss. Mungu saa hiyo ndio huwa anatembea kwa familia kama hiyo, anajichagulia mtu. Bwana asifiwe. Baba ya Ibrahimu aliabudu sanamu, na Ibrahimu kwa hiyo miaka yote alikuwa ameoa, alikuwa hajapata mtoto. Bwana asifiwe. Na rekodi ya familia yao haikuwa so attractive, lakini hapo ndipo Mungu aliingia. Na Mungu anatuambia tuangalie mahali tumechibwa. Hapo ndipo baba wa imani alitoka. Bwana asifiwe. Mtu ambaye alikuwa anaabudu sanamu, mtu ambaye kwa kijiji chao hangekubalika, mtu ambaye familia yao haingekubalika. Pengine uko kwa ibada siku ya leo na unasemaga nilizaliwa huko kwa nini? Unajua kuna wakati mtu anafanyaga mahesabu, unasema Mungu tu siungejaribu nizaliwe kwa familia fulani ile unaona wewe inafaa. Wacha nikwambie, hiyo familia unaona baya, that is a qualification to be visited by God. Mungu anasema nyinyi mnaotafuta ukombozi, nyinyi mnaonitafuta, angalieni mahali mumechibwa. Angalieni Ibrahimu. Nimekuja kukuambia mpendwa, haijalishi familia yenu imefanya nini, haijalishi imekuwa qualified, disqualified namna gani. Mungu anatuambia siku ya leo, sisi tunayemtafuta, sisi tunayemgoja, tuangalie mahali tulitoka. Tulitoka kwa Ibrahimu, muabudu wa sanamu, mtu ambaye jamii yake ilikaa ikiwa haina mtoto kwa muda mrefu. Hapo ndipo tumetoka. Bwana asifiwe. Na Ibrahimu aliposikia sauti ya Bwana, wacha tusome katika kitabu cha Genesis. Genesis chapter 12. Tusikie what happened. Genesis 12. Nasoma mstari wa 7 na wa 8. Nafikiri umefika. 12 verse 7. Biblia inasema, and the Lord appeared to Abraham and said, I will give you this land. You this land to your descendants. And Abraham built an altar there and dedicated it to the Lord who had appeared to him. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, kuna kitu nimestudy kwa Bible na nikaona vile Mungu wetu ni wa upendo. Bwana asifiwe. Mungu hatuneneagi sababu tumeinua madhabahu. Tunaelewana? Sitaki upotee. Nakwambia Mungu hanenagi sababu umejenga madhabahu. Mungu anenaga sababu anakupenda na amekuchagua. Bwana asifiwe. Kabla Gideon aunde madhabahu ya Bwana, Mungu alimtokea akamnenea. Bwana asifiwe. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali sadaka ya kuabudu inawekwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo madhabahu kazi yake ni kubeba sadaka inayotolewa aidha Mungu ama miungu. Bwana asifiwe. Na wacha nikuambie mpendwa, wakati Ibrahimu alinenewa, alikuwa tu bado ni yule tu mwabudu sanamu. Wakati Ibrahimu alinenewa, si sadaka alikuwa ameweka mzuri sana, ndio Mungu akamnenea. Na watu siku hizi wamekosea sababu wanafikiria kwa sadaka zao Mungu atawanenea. No, God speaks because he is God. Na madhabahu inafaa kukuja baada ya Mungu kunena. Madhabahu is a sign of worship. After you know him, immediately, bila kuambiwa, you become a worshipper. Bwana asifiwe. Kuna watu saa hii wanaongea kuhusu kuraisia Mungu madhabahu na huyo Mungu hawamjui. Na wame mistaken, wanafikiria ati sadaka ni kutoa pesa, ni kutoa vitu unavyovipenda. Sio vibaya kutoa, lakini kwanza mjue Ibrahim hakuna sadaka yoyote aliinua, hakuna madhabahu yote aliinua ndio asikie sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Wangapi wameraise madhabahu ndio Mungu awanene? Tafadhali, inakuwaga opposite. Ananenaga ndio uende kwa madhabahu. How can you raise an altar for God that you don't know? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alitokea Ibrahimu mara ya kwanza akamwambia toka kwa watu wenu. Wakati Ibrahimu ametii, ako njiani, tena Mungu amemtokea anamwambia hii nation nitapatia watoto wako. Bwana asifiwe. Naye Ibrahim aka-act na kutengeneza madhabahu. Na watu siku hizi wana mistake. Bwana asifiwe. Madhabahu nimekuambia ni mahali pa kutolea sadaka. Kwa hivyo Ibrahim alijua Mungu ame make promise. Na nataka ujue Mungu hakupromise sababu ametengenezewa madhabahu. Bwana asifiwe. God promised before the altar was raised. Lakini Ibrahim kuna kitu anatufundisha. To sustain what God has promised, then I must become a worshipper. Bwana asifiwe. Ibrahim hakuinua madhabahu akaanza kusema Bwana niteganishe na nini? Niteganishe na uabudu sanamu. Bwana niteganishe na hii. Hapana, wakati Mungu alimwahidi shamba, ndio alisema na sasa wacha nianze kumwabudu Bwana. Wacha tusome katika kitabu cha Wahibrania. Hebrews chapter 13, Wahibrania 13, tuone madhabahu. Ni madhabahu ya aina gani tunafaa kuraise. Bwana asifiwe. Hebrews chapter 13 verse 10. 13 verse 10 inasema, we have an altar from which the priest of the tabernacle have no right to eat. Bwana asifiwe. We have an altar.
Hii madhabahu ni nini? Nimekwambia madhabahu ni mahali pa kutolewa sadaka. Na sisi tunaoishi wakati huu wa neema, hakuna madhabahu ingine tunainua. Madhabahu ni kazi ya Yesu msalabani. Msalaba wa Yesu ndio Mungu aliamua kujitengenezea na ili aweze kutoa sadaka. Sasa Ibrahim wakati ameahidiwa kuanza kumiliki, akajua ndio nimiliki, ni lazima nijiconnect, ni lazima nijiconnect na madhabahu ya Bwana. Na ndio Biblia inasema we have become heirs in Christ Jesus. Wacha nikwambie, ahadi ndio usipate, madhabahu ndio inakutetea. Na siku ya leo tunatetewa na madhabahu gani? Tunatetewa na msalaba wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na ndio Biblia inasema you that you are in Christ, you are the son of Abraham. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ibrahim, watu wengi wameamua inua madhabahu Bwana akunenee. Lakini mimi nakuadvise siku ya leo, madhabahu ni mzuri, lakini huwezi tengeneza madhabahu kwa Mungu ambaye bado hujamjua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ibrahim alisikia sauti ya Bwana ikimwelekeza, na on the way akasema, even if I'm hearing the voice of God, even if God is directing me to attain kile Bwana ananiambia, I have to become a worshipper. I have to prepare my place where we shall be meeting with my God. Na sisi Bwana ametutengenezea mahali pa kukutana na Bwana through Christ Jesus. Yesu akasema, mimi ndiyo njia ya ukweli na ya uzima. Yoyote anayetaka kufika kwa Bwana ni lazima apite through me, because he is the altar that God has chosen. Nimekuja kukuambia mpendwa, tunayo madhabahu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanashindwa nitatengeneza madhabahu lini? I have good news for you. Hebrews 13 verse 10 inasema we have an altar. Madhabahu ya kitambo ambayo ilikuwa ya sheria, makuhani walikuwa wanakula kwa hiyo madhabahu sababu ilikuwa ya sheria. Nayo Biblia inasema tunayo madhabahu ambayo imetolewa damu ya Yesu. We have an altar. Asubuhi ya leo mpendwa, kile Mungu amekuahidi, you can be able to sustain it, na unaweza ifikia. Kwa nini? Tuko nayo madhabahu. Bwana asifiwe. Wakati Ibrahim alisikia Mungu amesema, na hapa mahali nitapatia watoto wako, Biblia inasema hapo hapo akatengeneza madhabahu. Na alitengeneza madhabahu kwa nini? Biblia inasema akaliitia jina la Bwana. Wacha tusome hapo 12 hapo 7. Biblia inasema hivi, and the Lord appeared to Abraham and said, I will give this land to your descendant. And Abraham built an altar there and dedicated it to the Lord who appeared to him. After that, verse 8, after that, Abraham traveled south and set a camp in the hill country, with Bethel and to the west and Ai to the east. There he built another altar, dedicated it to the Lord, and worshipped the Lord there. Bwana asifiwe. And worshipped what? The Lord there. Amepata promise. Biblia imesema amepata promise. Mahali Mungu alimnenea, nitakupatia hapa mahali. Akainua madhabahu. Bwana asifiwe. Hivyo ni kutuonyesha there is no promise tunaweza ipata bila madhabahu. Bwana asifiwe. There is no promise. Wakati umesikia Mungu amekuahidia kitu, remember you have an altar. Every time God promises something, he tells us, come closer to Christ.
Because he is the altar that I have chosen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ibrahim akafika mahali anataka kutengeneza mahali atakuwa akikaa. Na Biblia inasema akakaa katikati ya Bethel na mahali kwingine. Ukisoma translation ya hapo mahali kwingine kunaitwa ruins, mahali kumeharibika. Yaani katikati ya nyumba ya Bwana na katikati ya uharibifu. Ibrahim akajua niko hapo, the only way to stay on the side of God is to raise another altar. Wacha nikwambie mpendwa, hii dunia tunakaa tuko katikati ya uharibifu na Mungu, na ni wale tu watashikana na Bwana. Nyakati za mwisho kuna mambo mengi inavutia watu, lakini nimekuja kukuambia tunayo madhabahu. Bwana asifiwe. Akajua hata kama nimetengeneza madhabahu mahali nitapewa, mahali ninalala na ninaamuka, ni lazima nikuwe na madhabahu. Kwa nini? Niko katikati ya nyumba ya Bwana na uharibifu. Wacha nikwambie mpendwa, madhabahu sio hapa tu kanisani. Kristo anafaa kuwa hata kwako nyumbani anatawala. Kwa nini? Hii dunia tumezungukwa na uovu. Anytime the other side kuna uharibifu, this the other side kuna mambo ya Mungu, na ndio tuweze kusimama, na ndio tuweze kufaulu na tufikie kile Bwana ametupatia. Ni lazima tujishikanishe na madhabahu ya Bwana ambayo amejichagulia, nao ni msalaba wa Kristo Yesu. Akiwa pale juu akasema yote imeisha. Wakati Mungu alikutana na Ibrahimu, hakuna mtu alimkumbusha ulikuwa unaabudu sanamu, babu yenu alikuwa na sanamu. Na wacha nikwambie, enda ujisomee vizuri, Abraham hakuinua madhabahu ndio ajitenganishe na babu zao, aliinua madhabahu amwabudu Bwana. Tumekuwa na shida sababu effort yetu yote tumekuwa tukijaribu kuinua madhabahu itutenganishe na watu wetu, itutenganishe na mambo mabaya. Lakini wacha nikwambie, Yesu alipokuja hapa duniani akasema, nimekuja kutafuta watakao niabudu kwa roho na kweli. Bwana hakuja kuangalia watu wanaojitenganisha na mambo ya kitambo, alikuja kutafuta wanaomwabudu. When you hear the voice of God, God is expecting you to become a worshipper. Wacha nikwambie mpendwa, the only way to attain where God wants you to be is to become a worshipper. Ibrahim akajua kuna mahali nimeahidiwa, nimepewa, lakini hata mahali ninalala nikiamuka, hapo mahali ninainua madhabahu, ninamtegemea Kristo, sababu nikimtegemea Kristo I am going to attain. Mpendwa, nimekuja kuambia pesa zako haziwezi kukusaidia. Madhabahu ni Kristo Yesu. Haleluya. Sadaka zako haziwezi kukusaidia. Become a worshipper. Ambia Bwana, ni wewe umeniona nikiwa katikati ya uabudu sanamu, wewe ndio umeniona ukaniita, ukaniambia nikufuate. Kile kimebakia ni kukuabudu na kuinulia madhabahu, nikuambie wewe ni mtakatifu, wewe umeokoa mwanadamu. Biblia inasema, na kwa sababu hii mwana wa Mungu alifunuliwa aharibu kazi za yule muovu. Watu wametoa mali yao imeisha, lakini shida zao hazijaisha. Kwa nini? Walijitoa wajitenganishe na mambo, lakini Mungu alikuwa anatafuta watu wa kuabudu. Mpendwa, Ibrahim alipokutana na Mungu alisahau kule alitoka, alisahau sanamu, alisahau bibi yake hana mtoto, akakonsentrate na huyu Mungu aliyempenda akiwa ndani ya dhambi, akiwa amepotelea kwa dhambi, akainua akasema, I have to worship him, sababu sina kitu ingine ya kumpea, ni yeye nitaishia nikimwabudu. Naye Yesu akakuja hapa duniani akafanyika madhabahu ya Bwana. Yoyote anaenda kwake, Biblia inasema wewe Sio yule wa zamani, ya kale yameisha, mapya yamekuja. You are not a worshiper of the idols now. He has completed the work. He's waiting for you to become a worshiper. Mpendwa, wacha kupoteza wakati ukifikiria mambo ya kitambo. Wewe ni kiumbe kipya na Bwana ameahidi mambo mengi. Umekuwa mwana wa Ibrahimu. Fanya kama baba yako. Sijawahi kusoma Biblia mahali Ibrahimu alikuwa anasema anajitenganisha na mambo ya kitambo ndio anamtolea Mungu sadaka. Sijawahi kusoma kwa Biblia yangu mahali Biblia inasema aliinua madhabahu akataana na mambo ya kitambo. Hapana, aliposikia sauti ya Bwana, automatically he was changed and he became a worshipper. Na ndio mpaka siku ya leo tunamuita baba wa imani. Kwa nini? Aliamini kule Mungu alimtoa, alimaliza hiyo kazi. Aliamini Mungu akimuita, alimuona kwa sanamu. Aliamini Mungu aliyemuita, alimuona kwa uovu wa kila aina, lakini akamchagua. Mpendwa, siku ya leo si uamini Bwana huko alikutoa, alimaanisha na alikutoa. Hakukutoa nusu nusu ndio ujishughulikie. Hapana, yeye amekutoa kabisa. Concentrate on worshiping God. Bwana sifiwe. Kwa hivyo mpendwa, you can be offering the wrong sacrifices. Bwana sifiwe. Wakati hata anatoa kile anapenda, si sababu ya kule ametoka na mashida yake. Hapana, ni jinsi ya kuonyesha vile anavyopenda Mungu. Bwana sifiwe. Na wakati Yesu anatolewa kama sadaka, sio kitu tulipea Bwana, sio kitu, si maisha mazuri tulikuwa tunakaa. Wakati Yesu anakufa msalabani, alikufa sababu ya upendo, na Baba yetu anataka tuanze kutenda matendo ya upendo. Bwana asifiwe. Kama Yesu hakumaliza kazi, basi alifeli wakati alikuja hapa duniani. Lakini sababu alifaulu kwa kila kitu, ndio maana siku ya leo we can move confidently to him, sababu tunajua yeye ako na uweza na ukuu. Wacha tuangalie katika kitabu cha hapo hapo Genesis chapter 15. Genesis chapter 15. Usikie vile Mungu alikuwa ananena kuhusu wakati wetu. Many have read the Bible na wamekuwa mistaken, but God was speaking about what he is going to do. Tusome chapter 15 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, "But Abraham replied, O sovereign God, can I be sure that I will actually possess it?" Mungu amemwambia tena atampa hapo mahali. Na nauliza Mungu, naweza kuwa na uhakika ya kuwa nitamiliki hapa mahali? Na hii ndio swali watu wengi wanauliza siku ya leo. Naweza kuwa na uhakika ya kuwa yale mambo yameahidiwa yatatimia kwa maisha yangu? Bwana asifiwe. Hata Ibrahim aliuliza hiyo swali, na ndio Biblia inasema we think about Abraham where we have come. Anauliza Mungu, sasa niko na uhakika nitamiliki hizi vitu zote, niko na uhakika haya mambo yote unasema itatimia. Wacha tusikie Mungu alimwambia aje. Verse 9. The Lord told him, "Bring me 3-year heifer, a 3-year-old female goat, a 3-year-old ram, a turtle dove, and a young pigeon." So Abraham presented all to him and killed them, and he cut them into pieces. Sasa Mungu anamwambia, imagine Mungu anaulizwa, niko na uhakika nitamiliki haya mambo? Naye Mungu ananenea Ibrahim, anamwambia vitu za formula ya kuachieve ama formula ile itahakikisha hizo vitu Mungu ameahidi zitatimia. Bwana asifiwe.
Na mimi siku ya leo nimekuja kukupatia formula. Kama Ibrahim, the father of faith, alipewa formula na Bwana ndio aachieve hizo vitu. Na mimi kuna watu umekaa kwa wokovu muda mrefu unaniuliza, pastor, na hizo vitu zimeahidiwa nitazipata? Wacha nikwambie, kusipata Mungu alipeana njia. Wengi wamesoma hapa wame mistaken. Wamesema ni kuleta tu vitu kwa Mungu, ni kuleta tu vitu. Wacha nikwambie, Mungu hafanyagi barter trade. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu, ulete usilete, yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Na sasa hapa anapatia Ibrahim formula. Anamwambia aniletee heifer. 3 years heifer. Bwana asifiwe. Hiyo si kusema tuanze kuleta dume hapa kanisani. Nimeleta dume ndio nifikie zile Mungu aliahidi. Hapana. Heifer ilikuwa ina present nini? Ilikuwa ina present priest office. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaambia Ibrahim kuna ukuhani ambao huo ukuhani ukikusimamia, kile nimeahidi ni lazima kitimie. Bwana asifiwe. Na mimi nimekuja kukuambia uhakika ya kuwa kile Mungu amekuahidi itasimama ni sababu tuko naye kuhani Kristo mwana wa Mungu, kuhani aliyeingia mahali patakatifu pa patakatifu once and for all with his own blood. Bwana asifiwe. Wacha nikuambie, when you align yourself na ukuhani wa Kristo, hakuna chochote Mungu ameahidi ambacho utakosa. Bwana asifiwe. Kuhani alikuwa mtu mkuu sana hata wakati wa wana wa Israeli wakienda vita. Ukisoma katika kitabu cha Deuteronomy 20, Biblia inasema wakati mnaenda vita, edeni kwa kuhani, naye kuhani atasema nini? Atasema edeni mushinde. Kwa hivyo kuhani represented people before God. Bwana asifiwe. Na sisi tuko na uhakika ya kuwa kile Mungu ameahidi tutakipata. Kwa sababu gani? Kuhani wetu anasimama mbele za Bwana aliye hai, Mungu mtakatifu, na hakuingia tu. Biblia inasema aliingia na damu yake. Damu yake ni ya nini? Damu yake ni ya kufunika dhambi zetu. Wakati mustaki amesimama, amesema huna haki ya kumiliki kile Bwana amesema. Kuhani wetu ako na damu, anakufunika na damu, unakubalika mbele za Bwana. Na through the priest office of Christ we qualify. Bwana asifiwe. Sio kile tumeleta kwa madhabahu, ni kile kimepelekwa na kuhani, damu yake ya pekee. Mpendwa, hakuna kitu naweza fanya ujipige kifua mbele za Bwana. Ni kile tumefanyiwa, sio kile tunaweza fanya. Do not usikubali shetani ya kudisqualify na kukuambia hufikii hapo. Mwambie I'm being represented by a priest officer, na ameingia mbele za Bwana na damu yake ya pekee. Oh, hallelujah. What a confidence we have. Sio kile tumetoa, sio kile tumeleta mbele za Bwana, ni kile kimepelekwa na Yesu ambaye amesimama mbele za Bwana na damu yake ya pekee. Umequalify. Ibrahim akaambiwa, if you align yourself with this priest, kile nimeahidi kitatokea. Bwana asifiwe. Sasa hiyo alikuwa anauliza, sababu hata akiangalia mwili wake na mwili wa Sara anaona hatuwezi kuwa na hizi vitu zote, ni nani atakaye miliki? Hata tukisienjoy na Sara tuondoke, hakuna mtu wa kumiliki. Aliangalia the difficultness wa situation, akauliza Bwana, nina uhakika gani nitamiliki haya? Sijui na wewe unaangalia nini siku ya leo? Unaniambia pastor, wewe hujui. Wacha nikuambie, you are not the first one. Ibrahim aliangalia akaona ni kweli nimepewa Kanana, lakini nina uhakika gani itabaki ikiwa yangu, kuona nimezeeka na mwili wangu hauwezi zaa. Wacha nikuambie mpendwa, hata wewe unaangalia ugumu wako, unaona kama Haiwezekani, lakini nimekuja kukuambia, if you align yourself with the priestly rule of Christ, haangalii mwili wako, haangalii mfuko wako, haangalii watu wenu, bora tu umejialign na hii ukuhani ambao unasema yote yawezekana mbele ya Bwana. Mpendwa, sijui ni nini unaweza stakiwa. Mwili wa Ibrahim ulikuwa unamwambia wewe tu ndio utaenjoy hizi mali, ukishakufa hakuna mtu. Lakini ukuhani ulikuwa unasema kile nimesema lazima kitimie, hii mali ni yako na watu wako. Mpendwa, usikubali kuzuiwa, usikubali hali zikuzuie, usikubali mambo unayopitia kwa ndoa ikuzuie, usikubali fedha ulizo nazo uone kama hazitoshi. Ni kujishikanisha na kile Kristo ako nayo. Na ndio Biblia inasema Abraham believed God and he was counted righteous. Mpendwa, shift kutoka kwa sadaka zako uingie kwa sadaka ya Kristo ambayo imekubalika na Bwana. Sadaka zako hazitoshi kukufanya usimame mbele za Bwana, lakini kuna sadaka moja, Kristo Yesu, ambayo imetolewa na inakubalika mbele za Bwana. Jambo la pili aliitishwa, aliambiwa bring a she goat. She goat ilikuwa inamaanisha prophetic. Bwana asifiwe. Ukikaa na unabii wa Bwana, Kristo alikuwa the greatest prophet also, na yale mambo aliahidi, sababu yeye ni nabii wa kweli, ni lazima yapitie, ni lazima yatimie. Alisema narudi mara ya pili. Wacha nikwambie, huu ni unabii unaenda kutimia. Usikubali kudanganywa. Ukisoma katika kitabu cha Peter, 2 Peter chapter 3 verse 5, Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuja watu ambao wanaitwa scoffers, ambao watakuwa wanasema hata wa ancestors walisema ya kuwa anakuja na hajakuja. Tafadhali mpendwa, sisi tumefuata nabii wa kweli ambaye akisema kitu kinatimia. Yeye alitutolea unabii akasema tukiamini tutafanya mambo makuu kuliko yale aliyoyafanya. Yeye alitutolea unabii akasema tukiwekelea wagonjwa mikono tutaweza kupona. Yeye alitutolea unabii akasema tukiitana ataitika. Yeye alitutolea unabii akasema tukipisha mlango tutafunguliwa. Hii ndio uhakika tulio nayo. Ibrahim akaambiwa simama na ufuate unabii niliyokutolea ya kuwa utamiliki hapa na watoto wako watakuwa kama mchanga wa baharini. Mpendwa, wacha kuangalia yale yanakuzuia. Shika sauti ya Bwana, shika usemi wa Bwana. Unaposhika usemi wa Bwana, sahau yale yamekuzunguka. Inaonekana ni magumu kweli, inaonekana ni ya kweli kweli kulingana na mwanadamu, lakini Bwana akaambia Ibrahima, jishikanishe na unabii ambao nimeutoa maisha yako, and you shall never fail. Nimekuja kuambia mpendwa, shikana na unabii wa Bwana unaosema anakuja mara ya pili, unaosema ukiniita nitaitika. Haleluya, huyu ndiye Mungu tunayetumikia. Ibrahimu akaambiwa, ukishajishikanisha na ukuhani wa Kristo Yesu, shika maneno yangu na yatatimia. Bwana asifiwe. Jambo la tatu aliitishwa, aliambiwa bring a ram. A ram ni kingly office. Maneno ya mfalme ni sheria. Ibrahimu akaambiwa ukishikana na Kristo, huyu ndiye anasema na inakuwa. Akifungua mlango hakuna anaweza funga. Hata kama mwili wako unakuambia Ibrahimu umezeeka na Sara amezeeka, unatembea na mtu ambaye ako na ofisi ya kifalme, akisema utapata mtoto utapata.
Jaribu kunisaidia kwa kuleta Ismaela, ofisi hii shikana nayo. Chochote inasemanga inabadilisha kila kitu. Wacha nikwambie mpendwa, Biblia inasema we are chosen generation, a generation of kings. Yale mambo tunasema tukijishikanisha na ukuhani wa Kristo, tukishikanisha na yale mambo Kristo alisema kuhusu maisha yetu, sisi tuna uweza wa kuongea mambo na inakuwa. Tujishikanishe na ofisi ya Kristo ya ufalme. Yeye akisema ni basi, akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Ibrahim alikuwa anaambiwa ndio ujue hii mambo itatimia. Hii ni ofisi ya kifalme ikiongea mbingu na nchi zina correspond to make sure what I have spoken it will come to pass. Na mimi nimekuja kukwambia mpendwa, hujafuata Kristo ovyo ovyo. Kristo ako na ofisi ya kifalme na amekuambukiza hiyo ofisi. Biblia inasema wakati Yesu alikuwa anaondoka hapa duniani akasema, nguvu na mamlaka nimewapatia, chochote mtafunga duniani kitafungwa na chochote mtafungua kitafunguliwa. Yesu alikuwa anatuimpata na ofisi yake ya kifalme. Yeye akisema ndio ni ndio, akisema no ni no. Haijalishi nyanya yako alisema nini, haijalishi babu ya babu yako alisema nini, lakini umeunganishwa na ofisi. Ibrahim alikuwa kwa ofisi ambayo ilikuwa kwao wanasemekana hawapati watoto, lakini akaambiwa you have come to another kingship. Mambo imebadilika. Huku tukisema unapata mtoto, hatuangaliagi umri, hatuangaliagi uwezo wa mwili. Na mimi nimekuja kukuambia, wakati Mungu anakunenea haangalii uko na nini, anaona kile anaweza kukufanya. The problem, watu wengi watumiki na Mungu wanaangaliaga ni nini naenda nayo mbele za Bwana. Na Bwana haangalii hivyo, haangalii ile uko nayo, anaangalia ukimruhusu kile anaweza kukufanya. Ibrahim alikuwa anaangalia mwili, anasema hata kama Bwana anataka mali tumiliki hii mwili, sioni kama tutaweza. Lakini akaambiwa, align yourself with this kingly officer. When we speak things, they start to happen. Haijalishi kama kuna condition in a favor, we have spoken and it shall come to be. Bwana asifiwe. Jambo lingine aliitishwa ni turtle dove. Turtle dove ni kusema ongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wakati umekubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, huwezi miss the promises of God. Bwana asifiwe. Ukikubali uongozi wa Roho Mtakatifu, neno la Bwana linasema na wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu, they are the sons of God. Bwana asifiwe. Na Biblia inaendelea kusema wanaoongozwa na Roho Mtakatifu wako kama upepo, huwezi jua wanaenda wapi, wakielekea wapi. Wacha nikwambie mpendwa, huwezi pangia upepo kitu sababu hujui unaenda wapi ukienda wapi. Na mimi nimekuja kukuambia, tumeingizwa riyama ya kuchanganya maadui zetu na kuwafanya wachanganyikiwe, because if we allow the Holy Spirit to lead us, maadui wetu hawatajua wa direction. Akaambiwa hii mambo ndio itimie, haitaki akili sana, hii mambo inahitaji Roho Mtakatifu. Na kuna watu huwa wananenewa na Bwana, akili zao zinawakataza. Ibrahim akaambiwa, if you are relying with your mind, it shall be impossible. Lakini ukishift kwa Roho Mtakatifu, yale mambo wanajua, yale wanadamu wanajua haiwezekani, Roho Mtakatifu hajui hiyo. Yale magonjwa madaktari wanasema haiwezi ponwa, akili ndio inajua hivyo, Roho Mtakatifu hajui hivyo. Mahali huwezi fika, wakapima jamii yenu, wakasema hii jamii haipitagi hapa.
Ukitoka kwa akili ushift kwa Roho Mtakatifu, yeye hajui any limit, hajui any limit. In the mighty name of Jesus. Acha nikwambie mpendwa, unajilaumu, unajihurumia sababu unatumia akili yako, lakini nimekuja kukuambia shift now to the Holy Spirit. Angalia mahali mlipochimbwa. Mlichimbwa kwa Ibrahimu ambaye alikataa kutumia akili zake, akarely na Bwana, akarely na Roho Mtakatifu. Kuna siku mfalme anaitwa Ahab, kulikuwa kumekaa muda mrefu hakujanyesha. Sasa wakati mtumishi wa Bwana anaomba, Ahabu alikuwa hapo. Wakati kulionekana mawingu inakaa mkono, akaambia Ahab, tafadhali kimbia, utanyeshewa. Ahab sijui alifanya mahesabu gani, ni kama alisema haka kamutu vile kametutesa, sitakabeba na farasi zangu, wacha kanyeshewe pia. Kile hakujua huyu ni mtu amejiachilia Roho wa Bwana. Biblia inasema alimpita. Bwana asifiwe. Wengi wetu tunakaa hapa tukijilaumu, ni fulani alituacha, ni fulani alitusaidia. Hiyo ni akili yako. Tafadhali jiachilie kwa Roho wa Bwana, jiachilie kwa Roho wa Bwana. Wacha kublame watu, wacha kublame mwili wako umezeeka. Shift to the Holy Spirit. He knows no limit. He knows no limit. Wakati unaongozwa na Roho wa Bwana, people will not be able to define you because akili zao ziko chini sana ukilinganisha na Roho wa Bwana. Ibrahim akaambiwa, ndio ujue hizi vitu unazipata, nao wacha kurely na akili zako, ingia kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Akaambiwa alete young pigeon. Young pigeon. Turtle dove inasema being led by the Holy Spirit. Na pigeon inasema obeying the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Unajua unaweza kuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini ifike mahali uone hapa roho ni kama haelewi vizuri vile situation ziko. Bwana asifiwe. Ibrahim akaambiwa sio kuongozwa tu na Roho Mtakatifu, kuna mpaka kutii Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wengi huwa tunaongea na ndimi, lakini ni vizuri ujiulize, ni kweli nimejazwa na Roho, ninaongozwa na yeye, na hata nikiongozwa na yeye ninamtii? Unajua there is a difference between reading and obeying. How many obeys the Holy Spirit? Roho Mtakatifu amekwambia tupite hii. Unamfanyia mahesabu na mwambia wewe roho hiyo hiyo naona jioni ni mimi nitakuwa nimeumia, wacha nipite. Alikulead, yes, lakini did you obey? Bwana asifiwe. Unaamka asubuhi, Roho wa Bwana anakuambia fanya kitu fulani na fulani. Unasema wacha nipigie pastor niulize, wewe mimi sijanenewa, ni wewe, obey tafadhali. Bwana asifiwe. The pastor has no measure to tell you whether to obey or not to obey. Roho Mtakatifu akikuongoza, obey. Ibrahim akaambiwa ndio ujue hizi promises unazipata. The Holy Spirit will lead you and your part will be to obey the Holy Spirit. Kuna watu wengi wameelekezwa na Roho lakini hawakutii. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana linasema obedience is better than sacrifice. Hakuna haja Roho Mtakatifu akuongoze katikati ya wiki ukose kutii alafu uniletee sadaka hapa ati ni sacrifice. Tafadhali, hiyo hakuna mahali inaenda. Bwana asifiwe. Ibrahim akaambiwa hii safari wewe hujui mahali tunakupeleka. Wewe huelewi vile mama mzee kama Sara anaweza pata mtoto. Wewe huelewi vile mtu mzee kama wewe atapata mtoto. So what do you need to do? You need to obey what the Holy Spirit is telling you to do. Bwana asifiwe. Na alikosea tu, aliletewa na hasara. Kaambiwa sasa tupate mtoto na huyu. Na huyo Ismail ndiye anatusumbua mpaka saa hii, sababu hakuobey the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, nataka kukuhakikishia If you follow God, Bwana asifiwe. If you follow God, his promises are sure and amen. Bwana asifiwe. Na hakuna mahali utajiunganisha na ukuhani wa Bwana. Hakuna mahali utajishikanisha na ufalme wa Mungu. Hakuna mahali utaongozwa na Roho Mtakatifu na utii Roho Mtakatifu, alafu ufuate maneno ya kinabii ya Bwana, alafu uumie. Hakuna. Bwana asifiwe. Na ndiposa tukifika mbinguni, wengi wanasemaga wako na maswali, lakini wakipewa chance watasema hawana, sababu wataelewa ni mimi nilikuwa nakosea. Biblia inasema let God be true and every man be a liar. Our God is true. Bwana asifiwe. Na wacha nikuambie, kama hii ndio formula ilitolewa the Old Testament, New Testament ni kujihidhirisha. Ibrahim anaambiwa, if you follow those, if you do that, kile nimepromise itatimia. Na Biblia inasema wakati Ibrahim aliamini, he was counted righteous. Si wakati alitoa, wakati aliamini. Bwana asifiwe. Kuna watu siku hizi wanataka kuhesabiwa righteous because ya kile wanatoa. Wanatoa everything mpaka mashamba. Wanakuambia pastor, nimeleta shamba ndio nihesabiwe haki, ndio dhambi inanifuata miaka nyingi niache. Wacha nikwambie, Ibrahim hakuhesabiwa righteous because of giving. Alihesabiwa righteous because of faith. Bwana asifiwe. Aliamini huyu aliyeniita nikiwa mwenye dhambi kabisa. Nani hapa hakuitwa akiwa mwenye dhambi? Unajua mimi niokoka nikiwa mdogo, na yale mambo nilikuwa nimefanya nikiwa mdogo, hata saa hii huwa naaibika kusema. Niokoka nikiwa form 2. Lakini yale nilikuwa nimesema, hata Mungu akiniambia nikuje niambie watu, itabidi anisaidie sana. Sababu unaaibika kuyasema. Na mimi niliyokuwa hivyo ndio Mungu akaniita. Hiyo ndio the rock tumetoka. Ibrahim na miungu yake. Bwana asifiwe. Mpaka Mungu anaona uzito wa hiyo miungu ni kutoa tu Ibrahim mahali yako. Bwana asifiwe. Na ndio Mungu amekutega. Biblia imesema umeitwa na umetegwa. Hukuitwa. Mungu alijua nikiita Ibrahim na akae hapa, vile ameingiana na hii miungu hataweza kutoka, lakini akamuita akamtega. Nao Biblia inasema in Christ we have been called and set aside for Christ. Tumesetwa aside. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, ukitaka kujua unafaulu, angalia mahali ulichimbwa. Bwana asifiwe. Ulichimbwa hivyo, na yule alitoka hapo ndio siku hizi ya leo tunamuitaga the father of faith. Bwana asifiwe. Mpaka watu kama Lazarus wamekulia shida duniani, wakifika huko wanawekwa kifua cha mtu alikuwa muabudu sanamu, lakini aliposikia sauti ya Bwana hakumdauti tena, akamfuata. Na hakutaka kukumbushwa ati ni vile ni miungu ya Tera inakufuata ndio Sara hapati mtoto. Pana, yeye alisema yule aliniita alijua my condition. I'm concentrating on him, not what people are telling you. Bwana asifiwe. Ushaipitia mambo mpaka watu wanakuja kukuambia mambo mpaka unaona hiyo safari wamenielekeza ni mzito. Hakukosi, kulikuwa na wazee walikuwa natoka wanajua baba ya Ibrahim anamwambia hata saa hii Sara hajapata mtoto, ni vile kule kule. Bwana asifiwe. Lakini every time Abraham raised an altar to worship God, Biblia inasema, sisi tumesoma na nyinyi, he raised an altar and called on the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na sisi tumepewa altar. Ndio Yesu anasema niite na nitaitika. Why? The altar is already established. Call me and I will answer. Unajua kwa nini maombi nyingi haijibiwi yetu? Hata tukifast haijibiwi. Haijibiwi sababu tukiwa katikati ya maombi kuna kitu inatuambiaga ni nini tunaweza toa hii maombi itimie. Wacha nikuambie, we have an altar. Ibrahim aliporaise madhabahu hakukumbuka tena yale mambo mahali ametoka. Alijua nimeitwa, nimesikia sauti ya Bwana. Na sisi kitabu ya Hibrania 13 mstari wa 10 inasema tuko nayo madhabahu, kile kimebaki is calling on his name. Na Yesu akasema niiteni na nitaitika, nitawaonyesha mambo makuu msiyoyajua. Bwana asifiwe.
Ebu change that attitude. Ukienda mbele za Bwana, jua sasa we have an altar. What is remaining is you to call. Na ndio Yesu akasema, chochote mtaomba kwa jina langu, the altar. Chochote mtapitia kwa hii madhabahu muitishe, Baba yangu atawafanyia. Bwana asifiwe. You don't need to raise another altar. The altar is there. Najua hii hushiki sana sababu umehubiriwa uinue ingine sana. Unajua huwa tuna quote kitabu ya Jeremiah. Jeremiah was a form of Christ. Bwana asifiwe. Na ndio Mungu ananenea Jeremiah, anamwambia, before I formed you, I knew you. Naye Yesu anasema before the dunia iumbwe nilikuwa. Kabla Yesu hajaingia kwa tumbo ya Hana alikuwa, ya Hana alikuwa. Bwana asifiwe. Na ndio anaambiwa na kutuma kwa watu vichwa gumu. Na anaambiwa nimekupatia uwezo wa kung'oa madhabahu ya kipepo na uinue madhabahu kupitia kwa mwili wako, uunde madhabahu. Kristo ametutengenezea madhabahu. Kupitia hiyo madhabahu, sababu iko so high, we are able to destroy all the other altars. Christ, Jeremiah represented Christ. Wewe soma kitabu yote ya Jeremiah, message yote alipewa ya wana wa Israeli walikataa. Na Yesu alipokuja hapa duniani, Biblia inasema alikuja kwa wale walio wake na wao wakamkataa. Bwana asifiwe. Wakati Yesu anawaambia mumetengenezewa another chapter ya making peace with God, wakamwambia wewe ni carpenter tu, wewe usituletee. Bwana asifiwe. Watu vichwa gumu. Unasoma in the Gospels, unasoma kitabu ya John, ya Yohana, unaona hawa watu walikuwa nafuata tu Yesu, lakini upinzani. Upinzani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Jesus has raised an altar. We can now go to the Father. Through Christ we can appear before him. Nilikufundisha siku ingine, Biblia inasema and through Christ we are standing in the presence of God. Through Christ, through the altar. Bwana asifiwe. Madhabahu ndio huwa inashikanisha mwanadamu wa kawaida na supernatural. Bwana asifiwe. Naye Yesu alikuja kutushikanisha na Mungu wetu. He's the main altar. Zingine hata ukiraise hazina kazi sana. Tunashikanisha na hiyo na tutaweza kudestroy hizi zingine. Tuseme madhabahu ya Kristo ndio itatawala hapa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na kila siku ukisoma Old Testament, tafuta Yesu huko utampata. Tunaona tumempata kwa Genesis. Bwana asifiwe. Hata kwa Jeremiah utampata. Mungu anamwambia, before I knew you, before you were born, I knew you. And I chose you to be a servant to the nations. Jesus was a servant to the nation. He brought the good news to the nations. Bwana asifiwe. Na akateswa, akapitia magumu, lakini Mungu akamfanya asimame against opposition. Jeremiah aliambiwa, na hata wakikupinga utaweza kusimama. Na walipiga Yesu na akasimama. Na ndio siku ya leo tunamhubiri because he brought a revolution to our lives. Wacha nikwambie mpendwa, hata ukisahau kila kitu, don't forget Matthew, Hebrews chapter 13 verse 10, we have an altar. Tuna madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo approaching God is so simple. Akina Ibrahimu walikuwa na bidii watafute mawe watengeneze madhabahu. Sisi tumetengenezewa. Hakuna kuchoka, ni express kwa Mungu. Na kile ilikuwa inatuzuia wakati Yesu alikufa msalabani, Biblia inasema na kitambaa ya hekalu ikapasuka. So everybody can access God. Wacha nikwambie, you can access God more than your pastor. Hiyo najua hujaambiwa. Na ninakwambia leo, you can access God if you decide today more than your pastor. Hamunisikii? You can access God more than your pastor. Unaona wale watu wanaitwa apostles. You can access God more than an apostle. Usijidharau. The altar is there. What is remaining is you to align yourself with the priestly office of Christ. Then you take the prophetic word of God. Bwana asifiwe. Then wakati unachukua the prophetic word of God, you align yourself with the authority of Christ, kingship of Christ.
Then you follow the Holy Spirit. Kwa jina la Yesu Kristo.